Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Facebook yazindua sarafu ya kidijitali kuwezesha wewe kununua bidhaa na kutuma fedha. Hatua hii itakuathiri vipi? Baadaye, mchango wa wakimbizi katika uchumi wa taifa ni upi? Tutakumegea uhondo hivi punde. Kisha mwanamke mwenye umri wa miaka 63 aliyekuwa na uzito wa kilo 150 atueleza siri ya kupunguza uzito mwilini. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Masalam, natumai ubuheri wa afya. Hiki ni kipindi kinachopigia darubini taarifa za biashara zinazokuhusu, maelezo, mahojiano, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Ukiniita Zawadi Mudibo nitaitika. Facebook inasema itazindua sarafu yake ya mtandaoni hivi karibuni. Itakuwezesha kununua bidhaa na pia kutuma fedha. Sarafu hiyo ya kidijitali ya aina ya cryptocurrency itajulikana kama Libra. Na kuna zaidi ya watu bilioni 1.5 kote duniani ambao hawatumii huduma za benki. Kufikia mwishoni mwa mwaka jana, asilimia 66 ya watu barani Afrika hawakuwa na huduma hizo kulingana na Benki ya Dunia. Libra inapania kujipenyeza na kujaza pengo hili. Facebook ina zaidi ya watumiaji bilioni 2.7 ukijumuisha wale wanaotumia WhatsApp na Instagram. Libra imetengenezwa kwa ushirikiano na wadau wengine waliochanga dola milioni 10 kila mmoja. Hata hivyo, hivi karibuni Facebook imekumbwa na changamoto ya usalama wa data za watumiaji wake. Na mkuu wa kitengo cha cryptocurrency cha Facebook David Marcus amesema kwamba hawatadhibiti Libra. Baadhi ya serikali za Afrika zimepinga matumizi ya sarafu za aina ya cryptocurrencies zikisema zinawalinda raia wake dhidi ya kupunjwa. Haya basi, hata hivyo mataifa mengine yamekaribisha teknolojia hii ikiwemo taifa la Mauritius ambayo itatoa leseni ya sarafu hiyo mwaka huu. Na si hiyo tu, bali pia shirika la Blockchain Association nchini Kenya linasema kwamba biashara inayohusisha sarafu hii imefikia thamani ya dola milioni 1.5. Kwa sasa naungana naye Roslyn Wanjiru ambaye ni mtaalamu wa masuala ya blockchain. Atueleze kinaganaga. Roslyn, sijui kuzinduliwa kwa Libra unadhani kutaleta athari gani katika masoko yetu?
Itakuwa rahisi sana kwa watu kuweza kutuma na kupokea pesa. Kwa hivyo kwa biashara hiyo itamaanisha kitu kubwa sana kwa wanabiashara wengi sana.
Naam.
Ndivyo.
Kumekuweko na shida za udukuzi wa taarifa za kibinafsi katika mtandao wa Facebook. Unadhani ya kwamba itakuwa ni ya kuaminiwa kuweza kuendesha biashara ya cryptocurrency?
Sasa kwa biashara ya cryptocurrency, sasa hii yenye tunaita Libra, itakuwa tofauti na Facebook.
Naam.
Maanake kuna kampuni tofauti ambazo zimeshikana ili ziweze kuwezesha watu kutuma na kupokea pesa. Kwa hivyo maana ya data kwa Facebook yako ya mtandao social media, yani itakuwa tofauti na ya hii ya kutumia pesa ya Libra.
Tumesikia sana kuhusiana na mambo ya crypto, tumezisikia hata zile nyingine, lakini ni vipi ambavyo inarahisisha biashara?
Sasa unaona kwa biashara kawaida unalazimika kutumia benki. Kwa hivyo kuna gharama ya kwamba benki lazima ihakikishe kuwa wewe ni mtu binafsi, unatumia pesa kwa namna inayofaa na unatumia pesa kwa mtu binafsi pia. Sasa kwa crypto inakuwezesha kutuma pesa binafsi pasi na kutumia benki ama namna ya tatu ama mtu mwekezaji wa kusaidia kwa hii namna ya kutuma pesa. Kwa hivyo hiyo uwezekano wa kutuma pesa binafsi ndio crypto inaleta hiyo tofauti.
Tumesikia ama huenda unafahamu pia kwamba sarafu nyingi za crypto kama vile Bitcoin, Ether hazijakuwa na rasilimali za kujithamini ama kujidhamini. Sijui kama Libra itakuwa inaleta mabadiliko yapi?
Ndivyo, sasa Libra itakuwa na hiyo namna na itakuwa tofauti sasa na crypto zingine ambazo nyingi hazina hiyo namna ya kuwekeza hiyo pesa.
Naam.
So, kwa hivyo itakuwa tofauti sana kwa hii crypto ya Libra kwa sababu itakuwa na uwezo wa kutuma dola, itakuwa na euro, itakuwa na hizi ndivyo zinazowezesha watu kutumia.
Sarafu nyinginezo. Shukran sana, shukran sana Roslyn.
Asante sana.
Haya basi, kwa sasa tuangazie taarifa za biashara zilizosheheni barani Afrika na kimataifa. Wiki moja baada ya kukatizwa huduma za intaneti Uhabeshi, huduma sasa zimerejea. Serikali ilikuwa kazuia huduma za mitandao ili kuzuia udanganyifu miongoni mwa watahiniwa katika shule za upili. Hatua hiyo imetendeka awali katika maeneo yenye kushiriki maandamano ya kisiasa. Gazeti la The New Times la Rwanda laripoti kuwa serikali ya nchi hiyo imesitisha utoaji leseni kwa kampuni za kamari hadi sera ya udhibiti sekta hiyo itakapoidhinishwa. Yamkini uchezaji kamari ni sekta inayokuwa kwa kasi sana nchini humo. Kampuni ya ndege ya Boeing imepokea afueni kubwa baada ya shirika la ndege la Uingereza British Airways kupitia mmiliki wake IAG kutia sahihi barua ya kuagiza ndege 200 aina ya 737 Max 8. Boeing ingali inafanyia marekebisho mfumo wa chumba cha rubani uliosababisha kuanguka ndege mbili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, tutakueleza siri ya kupunguza unene. Alhamisi hii ni siku kuu ya wakimbizi duniani na viongozi wanakosoa itikadi potovu dhidi ya tabaka hili. Je, unakubaliana nao kuwa wakimbizi wanatoa mchango mahususi kwa maendeleo ya kiuchumi katika maeneo waliko? Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR anasema ulimwengu unakumbwa na viwango vikubwa vya uhamisho kuwahi kutokea katika historia. Idadi ya sasa ikiwa wakimbizi wasiopungua milioni 21.3. Yakisiwa mmoja kati ya wakimbizi watano yumo barani Afrika. Yapo mataifa kama Uganda yanayoruhusu wakimbizi uhuru wa kutangamana na umma, kusaka ajira, kuwekeza katika ujenzi na hata kilimo. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa iwapo mataifa yote barani yataruhusu hili kutendeka, basi utajiri wa Afrika utaimarika kwa zaidi ya dola 3,000 kwa kila mtu. Na sasa tuliwauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi wakimbizi wanavyochangia kukua kwa uchumi, na walikuwa na maoni mseto.
Wanatumia rasilimali nyingi sana, wanaifanya nchi itumie rasilimali zake na kufanya uchumi kidogo uyumbe kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika swala la uzuri unaopatikana ni kwamba wale wanaokimbia wanakuja na maarifa tofauti tofauti ambayo tunaweza tukayatumia katika kujiendeleza kiuchumi, lakini pia tafiti mbalimbali ambazo zinatumika ili kuweza kuwa sustain wale watu, inafanya vile vile Watanzania nao waweze kujifunza kutokana na tafiti hizo.
Zile uchumi zimeweza kukaribisha wakimbizi, zimeweza kunawiri kiuchumi kwamba kupitia uwekezaji ile tungesema humanitarian aid kwa kizungu, na pia wakimbizi wameweza kuwa wanabiashara kwa zile uchumi, kusaidia waraia kujenga hizo uchumi, na pia wameweza kuleta kwenye uchumi tungesema human capital kwa kizungu, kama expertise kwenye uchumi.
Kambi ya wakimbizi ya Kakuma kaskazini mashariki mwa Kenya inaadhimisha siku kuu ya wakimbizi duniani Alhamisi hii. Ni miongoni mwa kambi kubwa zaidi za wakimbizi duniani. Mwandishi wa BBC Ann Okumu yupo hupo kwa maadhimisho hayo.
Tuko hapa katika shule ya msingi ya Angelina Jolie katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Shamra shamra tayari zimeanza kuadhimisha siku ya wakimbizi ulimwenguni, na wadau wanahusika na mambo ya wakimbizi wanajumuika leo kuangazia masuala tofauti yanayowakumba ikiwemo biashara. Awali nilizungumza na mkimbizi mmoja ambaye pia ni mfanyabiashara na akatueleza mengi kuhusu biashara unayoifanya hapa Kakuma.
So tuko na biashara tofauti kama vile unaona tu hapa, tuko na biashara ya samaki, tuko na biashara ya mboga na tuko na biashara ya keki kama vile umeona. So biashara ya samaki tunakuwa tukiunganisha sana sana wafanyabiashara wa camp na wale wavuvi kutoka Lake Turkana, na hiyo ina facilitate kuona samaki mengi ziko sahi hapa kwa camp, kwa sababu ukiangalia camp hakuna bahari, hakuna nini. Sasa DCA ikawasaidia kuwakutananisha vile vile na kwa sababu ilikuwa haionekane, iko na market sana, watu wengi wanapenda kwa sababu watu wengi wanatoka nchi tofauti ambao wako na samaki mengi, na hiyo kupata hizo samaki hapa kwa camp inawasaidia.
kupata hiyo chakula ambao wanazoea zaidi.
Hebu tuambie kuhusu wateja wako. Uko na wateja wanaokupatia mapato yanayofaa?
Yes, unajua sasa sisi tuna serve wateja wale wenye wako local, wale wenye wanatoka like refugees kama sisi, wale wakimbizi kama sisi, na tunawauzia kufuatana na vile pato yao ya kimaisha iko, na sisi kama vile wafanyabiashara tunafurahi kwa kuwaserve hivyo, nao najua wanatosheka na service ambayo tunawapea.
Na uko na maono gani wewe kama mkimbizi, unatarajia nini siku za usoni?
Mimi kama mkimbizi, unajua kuna mtu amewahi jitakia kuwa mkimbizi, but ni vitu vingine vya maisha tu vinakupush, vinakusukuma kukuwa mkimbizi. Kitu ambayo natarajia ni siku moja kuja usoni ni kama kunaweza kuwa uwezo hata nikirudi kwetu nyumbani kwa nchi yangu, nikijikuta hii biashara ambayo nimefanya imenisaidia, nikifika nyumbani nisikuwe tena nimeanza maisha kwa mwanzo, nitakuwa niko na pesa kidogo ambayo itanisaidia kuendeleza biashara kama vile nimeshazoea.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 63 huko Afrika Kusini aliyekuwa na uzito sana hadi kulazimika kutembea kwa usaidizi wa mikongojo amestaajabisha wengi kwa kupunguza uzito huo na hatimaye kufungua ukumbi wa mazoezi. Catherine Mathebe anataka kuwa kielelezo chema kwa watu kote duniani kujali afya zao. Tizama.
Exercise.
Mazoezi yaliyokuwa maisha yangu.
My name is,
Jina langu ni Catherine Mathebe, nina miaka 63. Huu ni ukumbi wa mazoezi ya Bofelong na mimi ndiye mwelekezi na mwanzilishi wa ukumbi huu.
believe it or not,
Amini usiamini, nilikuwa na kilo 150. Nilikuwa nikiugua kutokana na shinikizo la damu na ugonjwa wa baridi yabisi.
one day
Siku moja nilisikia nyimbo kwa redio, nikaamua nisimame na kucheza. Kutoka hiyo siku maisha yangu yalibadilika. Mazoezi yalibadilisha maisha yangu.
try to move my body. That day, my life changed.
Unaniona kama nilivyo sasa. Azimio langu si kusaidia tu watu wanaoishi hapa karibu nami. Nataka kuvuka mipaka na kusaidia watu kutoka kote ulimwenguni.
I want to help people the whole world.
Na iwapo ilikupita, Taifa Leo ya Kenya yaripoti kwamba mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini humo Askofu Mkuu Eliud Wabukala amesema kuwa iwapo ufisadi utakabiliwa kama jinsi Ebola inavyokabiliwa, itachukua siku moja pekee kuwatia mbaroni na kuwafikisha mahakamani watu wafisadi. Haya basi, mimi naitwa Zawadi Mudibo, shukran kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi Leo.